Asifiwe, karibuni sana katika Binti Sayuni 50 channel ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuendelea na series hii ya mafunzo gani ambayo mimi binafsi nimejifunza kutokana na majaribu ambayo niliyapitia kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa ushuhuda kamili, ninaomba nenda katika channel hii, kuna playlist ya shuhuda zangu. Kuna channel nyingine ambayo mimi na rafiki yangu tumeshare ushuhuda jinsi ambavyo Bwana amenitendea matendo makuu, hata leo nipo hapa kuyashuhudia matendo yake makuu ya uponyaji. Nimeamini ya kwamba Mungu ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Basi leo nitaendelea na hii series na leo tunaenda kuangalia somo muhimu ambalo mimi nimejifunza, nimejifunza kumtegemea Bwana. Kama tulivyoangalia wiki mbili zilizopita, jinsi ambavyo kuwategemea watu saa nyingine kunaweza kuwa unaweza ukapata disappointment, ukawa discouraged, na unaweza hata ukafanya maamuzi ambayo sio ya kumkosea Mungu, kwa sababu watu ni watu, kama neno la Mungu linavyotuambia. Tuliposoma last week, kuna wengine wanashindwa, wanazimia, lakini vile vile Mungu saa nyingine anawaondoa hao watu ili wewe upate nini? Kumtegemea, kitu ambacho ndio tunaenda kukiangalia leo. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, mtumaini Bwana. Kumtumaini na kumtegemea ni vitu vilivyofanana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kama wanadamu, kitu ambacho it's our natural instinct ni kutegemea akili zetu wenyewe. Kutegemea akili, hapa pana mambo mengi. Unaweza ukategemea akili zako, unaweza ukategemea contacts zako, unaweza ukategemea experience yako ya huko nyuma. Say kwa mfano, kuna tatizo ulilipata ukatumia njia A kulisolve. This time limekuja tatizo kama hilo hilo, unatumia njia A kulisolve. Huko ndo kutegemea akili zako mwenyewe. Lakini neno la Mungu linatuambia tusizitegemee, tumtegemee Bwana. Na katika njia zetu zote tumkiri yeye, naye atanyosha mapito yetu. Kwa hiyo unajua wakati wa majaribu ni wakati wa mapito. Kwa hiyo Biblia inatusihi kwamba katika hayo mapito tumkiri Bwana, tukiri ukuu wa Bwana, uweza wa Bwana, nguvu za Bwana, kusudi la Bwana, mapenzi ya Bwana. Naye Bwana tunapofanya hivyo anayanyoosha mapito yetu, kwa sababu katika majaribu unakuta mapito yako yameenda hivi zigzag zigzag, saa nyingine yameenda hivi, yameenda hivi. Kwa hiyo unamhitaji Bwana aweze kuyainua mabonde, aweze kusawazisha milima, apasue bahari, ili wewe mtoto wake upate kupita. Sasa kuna faida nyingi sana za kumtumaini Bwana. Au tuseme ni kwa nini tunatakiwa tumtumaini Bwana na sio kutumaini akili zetu au kutumaini wanadamu. Kuna mstari unatuambia amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu. Kwanza ni laana kumtumainia mwanadamu. Umeona? Mwanadamu huyu ni pamoja na wewe mwenyewe, na amebarikiwa anayemtumaini Bwana. Kwa hiyo kwanza kuna baraka katika kumtumaini Bwana, ziko baraka, na ipo laana kumtumaini Bwana. Kingine ni kwamba huyo Mungu huyo ambaye tunataka tumtumainie, yeye sio mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifanya. Hiyo ni Hesabu 23 mstari wa 19. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana. Ukishajua kwamba huyu Mungu sio mwanadamu, maana mwanadamu anaweza kukwambia kitu ukaweka tumaini lako lote huko, ukaweka dakika ya mwisho mtu anakuja kukwambia he, nilisahau, au bwana nilisafiri, au na mimi nilifiwa, au utafanya nini? Especially ikiwa critical thing. Kwa mfano unatakiwa ufanyiwe operation, panatakiwa hela, emergency operation, na unampigia mtu simu anakwambia niko njiani nakuja, alafu hajaja, na umeliweka tumaini lake kwa huyo mtu.
Lakini utakapomtumaini Mungu, Mungu atakuinulia watu, Mungu atafanya njia, Mungu anaweza hata kukuponya, usihitaji tena hiyo operation. Wapo watu ambao wamefika kwenye vyumba vya operation, madaktari wakaangalia wakaona huyu mtu hahitaji operation. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtumaini Mungu na kujua kwamba Mungu hatasema uongo. Kingine ni kwa nini tunatakiwa tumtumaini Bwana au kumtegemea Bwana? Kwa sababu yeye peke yake ndio anaweza kutulinda ili tusijikwae. Hiyo ni Yuda 1 mstari wa 24. Unajua katika mapito yetu ndo kama nilivyosema, njia nyingine ziko hivi, njia nyingine ziko hivi, na wewe unapita saa nyingine kuna giza, unapita gizani, unapita kwenye mito, unaweza ukajikwaa ukaanguka. Lakini ukimtumaini Bwana, Bwana mwenyewe amesema kwanza, mimi ni nuru, anayenifuata hatatembea gizani. Kwa hiyo unapomfuata na kumtumaini hautajikwaa na atakusimamisha. Umeona, hata utakapoanguka Bwana atakusimamisha. Na yeye Bwana, neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 121, hasinzii wala halali usingizi. Unajua wanadamu, unaweza ukamtumainia saa 9 usiku unampigia simu amelala. Unafanya nini? Wewe mwenyewe unaweza ukajitumainia wakati kitu fulani kinatakiwa ndio umelala, unaambia ulipolala ndio palitokea hivi. Unafanya nini? Au umechelewa kufika sehemu, au yani there are so many things. Lakini Mungu kwa sababu hasinzii wala halali, ataweza kutusaidia katika mambo yote. Alafu kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu, uweza wa Bwana. Bwana anaweza yote, kwa sababu mbingu ni zake, dunia ni yake, na vyote vilivyomo ndani yake. Je, kuna kitu gani ambacho Mungu hataweza kufanya? Paulo anamwandikia mtoto wake Timotheo katika waraka wa pili wa Timotheo, anakuambia kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari. Naye alikuwa kwenye mateso, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Kwa wakati wa mateso yake huyu kwanza anasema namjua. Kwa hiyo siri ipo katika kumjua Mungu. Hivi unawezaje kumtegemea mtu ambaye humjui? Unajua hiyo ni kama impossible. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ndio maana wiki iliyopita nikasema kwanza tumtafute Mungu. Ukishamtafuta utamjua, ukishamjua unaweza kumtegemea. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nikutane na mtu alafu aanze kuniambia, hata kama ana CV lake likubwa, aniambie mimi yani sasa nataka kujenga nyumba yangu, aanze kuniambia mimi ni contractor mkubwa, nimefanya hivi nimefanya hivi. I'll be so stupid kama nikimkabidhi contract ya pesa nyingi, hata nikamkabidhi hela siku hiyo hiyo mtu ambaye ni yeye ndo amejiuza kwangu. Nilikuwa simjui before, sijamuulizia kwa watu wengine wanaomjua kwamba anayofanya ni kweli, sijaziona kazi zake kama ameshawahi kufanya kazi kama hiyo. I'll be stupid. Ndio maana tunaenda hata kwenye, kabla hujapata kazi unaenda kwenye interview wakuone, na ukienda kwenye interview lazima wakuulize umeshawahi kufanya kazi kama hii? Ulivyoifanya kazi kama hii uliifanyaje? Pakitokea hivi utafanyaje? Kwa nini tunaulizwa hayo maswali? Ili waweze kututegemea kwamba tunaweza kufanya hiyo kazi. Sasa kwa Mungu lazima umjue, yani lazima umjue kwanza, ujue kwamba yuko hivi, ni mwema, mwaminifu, mtakatifu, ana nguvu, anatenda maajabu, umeshayaona kwako, umeona kwa watu wengine, ndipo unapoweza kumtumainia Bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana ile wiki iliyopita nimezungumzia kumtafuta Mungu. Tunapomtafuta Mungu, kusudi letu ni kutaka kumjua, na tukishamjua sasa ndio tunaweza tukamtumaini. Sasa uzuri wa kumtumaini Bwana, neno la Mungu linatuambia Zaburi ya 125, amtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele, kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo ukishamtumaini Bwana, neno la Mungu linakuambia unakuwa kama mlima, hautikisiki. Yatakuja matetemeko, yatakuja mafuriko, wewe upo tu kwa sababu unamtumainia Bwana. Kwa hiyo hilo jaribu lako liwe ni mafuriko, liwe ni moto. Moto huwa unakujaga kwenye mamilima, alafu inachoma milima, inachoma miti iliyoota kwenye milima, lakini mlima si unabakia pale pale. Ndivyo na wewe utakavyokuwa kama ukimtumaini au kumtegemea Bwana.
Kingine ambacho ni muhimu sana tunapomtegemea Bwana, neno la Mungu linatuambia katika Warumi 10:11, kwa maana andiko la nena kila mwaminie au kila mtumainie Bwana hata tahayarika. Ina maana Bwana hatakubali kwa sababu ya sifa na utukufu wake, hatakubali ukatahayarika wewe, kwa sababu unapotahayarika wewe watu watauliza Mungu wake yuko wapi? Yes, alikuwa anasema na Mungu, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi? Lakini sasa unajikutaga mara nyingi tunakuwa nusu nusu. Ndio maana tunajikuta kwamba saa nyingine kweli tunatahayarika. Tukiangalia kwa vizuri, tuka reflect, tunaweza tukajikuta kweli pale nilikuwa na plan B. Unajua, kwenye kumtumaini au kumtegemea Bwana hutakiwi na plan B. Plani ni moja, Bwana anaweza kufanya hili. Sina tumaini lingine, sina plan B, plani yangu ni moja tu. Kingine ambacho ukimtumaini Bwana utakipata ni kwamba neno la Mungu linatuambia Isaya 40, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kumngojea, kumtumaini, kumtrust ni kitu kimoja. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Umeona? Kwa hiyo wewe unapomtumaini Bwana au unapomngojea Bwana au unapotegemea Bwana unapata nguvu mpya. Mimi nakumbuka wakati wa majaribu yangu, kweli kuna wakati naweza nikawa nimepewa habari sio nzuri, lakini nikirudi nikakaa nikasoma maandiko, ndio huku kumngojea Bwana, ndio huku nikishamngojea Bwana na namtumainia Bwana, nikishakubali kumtumainia Bwana, kumtwika fadhaa zangu, najikuta napata nguvu mpya. Lile jaribu tena linakuwa kama sio jaribu. Unaona, ndio anasema hapo utapata mbawa mpya, utaruka kama tai. Unajua tai anarukaje? Tai akiruka, anaruka kwa kutumia mabawa yake, yani anatumia nguvu zake kwanza, anatumia nguvu zake sana, afu akifika juu kuna mahali anajiachilia hivi, upepo ndo unampeleka anakoenda. Kwa hiyo na sisi vivyo hivyo, siku wakati tukiacha kutegemea nguvu zetu, tunajiachilia kwa Bwana, Bwana anatupeleka tunapotaka, hatutachoka, hatutazimia. Na nakwambia utapiga mbio wala hutachoka, utakwenda wala hutazimia. Mungu atusaidie sana. Na vile vile tujue ya kwamba Bwana ndio mwandishi wa maisha yetu. Unaona, yaani yeye ni kama mimi naweza nikasema, umeona watu wanavyo act hizi tamthilia, kuna director kazi yake huwa anaandika script, anaandika, anajua Mwajuma atacheza hii, atasema hivi, ataingia hapa Joni, ataingia hivi, ataingia hivi. Na ndio Mungu alishaandika script ya maisha yetu yote, hakuna kipya. Kwa nini usitumainie mtu ambaye anajua script ya maisha yako? Waibrania 12:2 inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa nini usimtumainie Mungu ambaye yuko juu ya vitu vyote? Kwa nini usimtegemee? Kitu kingine ambacho ni muhimu sana katika Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8, hii ndio imekuwa mstari ambao kwa sasa hivi pamoja na kuwa Mungu ameniponya, unajua majaribu hayaishi, unatoka tu kwenye jaribu moja unaingia lingine. Kuna kitu ambacho na mimi namwangalia Mungu kunitoa hapo sasa hivi, hapo nilipo. Kwa hiyo bado na mimi hivi vitu navitumia au bado najikumbusha, hata nikiwa naongea na nyinyi najikumbusha. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8 umekuwa ndio kitu ambacho nimekishika sana. Unasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa heri ijapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hauta hangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Yaani mstari unanibariki kwa sababu una mambo mengi. Kwanza kuna baraka kumtegemea Mungu. Pili, anakuambia utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, mizizi yake inaenda kwenye mto. Alafu anasema hautaona hofu. Unajua majaribu yanaleta hofu, lakini wewe hutaona hofu. Unaona hofu ya nini wakati mizizi yako inakunywa maji ya kutosha? Anasema hata itakapokuja wakati wa ukame hautaona hofu kwa sababu mizizi yako Pamoja na kuwa umepandwa pembeni ya mto, lakini ile mizizi imefika katika mto, inakunywa maji ya mto. Na tunajua Bwana Yesu alisema mimi ndimi maji ya uzima na kweli. Alafu anasema majani yako yatakuwa mabichi kila siku, evergreen tunasema. Na wala anakuambia katika uchache wa mvua, wewe hutategemea tena mvua, unamtegemea Bwana, wala hutaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa za kumtegemea Mungu. Na kama nilivyosema, kitu cha muhimu ni kumjua Mungu. Lazima tumjue Mungu wa kwamba ni mwaminifu, atalifanya lile ambalo ameliahidi. Uaminifu unakuja kwenye lile linaloahidi. Si unajua hata sisi wanadamu, ukisei unataka kufanya kitu fulani, alafu unataka kumtumia mtu, alafu unakuwa na watu wawili watatu wanne wanakuambia, yule tapeli bwana, yani wewe yule tapeli, yani yule nakwambia ukimpa hivi hafanyi, utamtumia kweli? Lakini Mungu tukiangalia rekodi yake kuanzia Genesis mpaka Revelation, ukaangalia maisha yako toka ulipozaliwa mpaka leo, Mungu amekulet down wapi? Mungu anamlet down nani? Mungu ni mwaminifu, alichosema ndicho anachokifanya. Chingine cha pili ambacho tunaweza kukufanya wewe leo ukachukua hatua ya kusema ngoja nimtegemee Mungu ni kwamba Mungu anaweza. There is nothing that is too difficult for God to do. Yeye mwenyewe aliuliza, kuna mahali ameuliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mimi sio niliyetengeneza sikio, kwa hiyo uniambie mimi nisisikie? Anao uweza wa kufanya chochote kile kinachompendeza. Wanadamu wana limitation, ndugu yangu, kwenye kila kitu. Mwanadamu kunafika mahali anasema hawezi. Ingekuwa wanadamu wanaweza kila kitu, matajiri wasingekuwa wanakufa, wala wasingekuwa wanakunywa madawa, kwa sababu wangekuwa wanakuwa solved problems zao. Lakini Mungu wetu anaweza. Alafu tumezungumzia kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Alafu tumeona kwamba dunia yote ni mali yake na vyote vilivyomo ndani yake. Alafu kumbuka, muhimu sana, Mungu ni Mungu anatuwazia mema. Katika jaribu lako lote usije ukawaza ukasema, hapa Mungu sijui ameniacha, hapa Mungu sijui anataka nifanye hivi, hapa Mungu. Hapana, Mungu anakuwazia mema wakati wote. Sasa practical steps ambazo tunaweza kuzichukua kumtegemea Mungu, kikubwa sana tutakiwa tumjue Mungu. Lazima umjue Mungu, lazima kwanza umtafute, umjue. Ukishamjua, kama vile ambavyo nimezungumzia kuhusu ukiwa labda una project kubwa unataka kumpa mtu, lazima umjue huyo mtu ana uwezo wa kuifanya hii kazi inayotaka kumpa. Background yake ni vipi? Tafuta background ya Mungu, tafuta Mungu amefanya nini, mtafakari. Umeona, usiku na mchana, ujue kweli naweza nikamwachia mimi moyo wangu na roho yangu na mwili wangu na vyote nilivyo navyo, naye akanina, na utakuta na kuhakikishia utakuta kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza na mwenye nguvu. Alafu kingine ambacho tunatakiwa tukifanye ni lazima sisi tubadilike, tuwe kama watoto, kwa sababu kwa kuwa kama watoto, umeona watoto jinsi wanavyomtumainia babake. Yaani hata babake awe ni mtu ambaye labda tuseme ni mtu wa average tu, lakini kwa mtoto wewe ni Bill Gates wake, anaona unaweza yote. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, kila kitu unaenda kuomba nyumbani, unajua unapewa tu, unapewa tu, unapewa, lakini not knowing kwamba yule mzazi na yeye kuna vitu hawezi, au una maswali huko shuleni mmefundishwa, unarudi nyumbani unataka mzazi wako akusaidie homework. Kwa sababu gani? Wazazi nao walikuwa na akili, anaweza kukwambia mnenda kwanza kafanye, alafu ukishindwa utaniletea. Kumbe na mwenyewe hapo imeshampiga. Ingekuwa sasa hivi wazazi wa zamani hawakuwa na advantage kama sisi sasa hivi. Mimi sasa hivi kila kitu ChatGPT. Kwa hiyo kwa mtoto sishindwi. ChatGPT unaniambia nini? Lakini kiufupi ni kwamba lazima tuwe kama watoto, tujiachilie kwa Mungu, tumtegemee Mungu. Na mwisho kabisa nitatoa mfano mdogo kabla sijamaliza, ni kwamba sisi wanadamu wakati tunakuwa tunafundishwa kujitegemea, kitu ambacho ni kinyume na inavyofanyika reality ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili, mtoto akizaliwa leo ananyonyeshwa, ananyonyeshwa, anapewa chupa ya kunyonya, afu baadaye anatakiwa ishike chupa, baadaye aanze kujilisha, baadaye anafundishwa kutembea, watu wanamshikilia, baadaye wanamwacha atembee mwenyewe and so on.
Tunaenda shule siku ya kwanza, mama na baba wanaweza wakakupeleka mpaka wanakuacha, lakini baadaye unaanza kwenda shule mwenyewe. Hiyo ndio life ya physical world. Lakini katika ulimwengu wa roho, the more you grow in the Lord, ndio the more unatakiwa umtegemee Mungu. Yaani ukitaka kujua huyu mtu yuko mkubwa kiasi, ni giant wa kiroho kiasi gani, ugiant wako unatokana na jinsi ambavyo unamtumaini na kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi tuchukue hatua za kumtegemea Mungu wakati wa majaribu na wakati usio na majaribu, kwa sababu kumtegemea Mungu ndiko kunakotufanya tuwe karibu zaidi na yeye, na tunapokuwa karibu zaidi na yeye ndipo tunapopata msaada wa karibu zaidi. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna comment yoyote unayo kuhusu kumtegemea Mungu, weka hapo chini. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment. Na Mungu akubariki sana. Tutakutana wakati mwingine sana Bwana atakavyotujalia. Amen.